Hakuna mgogoro wowote kati ya uongozi wa klabu na mchezaji wetu Israel Patrick Mwenda, na ni mchezaji wetu halali, tumemsajili kwa mujibu wa mkataba, lakini pia ni mchezaji ambaye anatakiwa awepo kazini kwa ajili ya kutumikia mkataba wake. Hivyo kinachoendelea sasa hivi kinapata nguvu kutokana na mchezaji haonekani kambini, haonekani kwenye program za timu, lakini pia haonekani kwenye mechi ambazo tayari ligi imeshaanza tunacheza, na yeye tulishatambulisha kwamba ni mchezaji wetu kwa kuanzia msimu huu 2024-2025. Kwa kama klabu tunapenda kutoa ufafanuzi kidogo na tunaamua kuweka haya wazi kwa ajili ya kuepusha uongo na upotoshaji ambao unaweza kuchafua taswira ya timu yetu na kutuletea shida huko baadaye. Kwa hiyo tunaiweka hii wazi ili kujenga imani kwa wadau na mashabiki wetu, lakini pia kwa wachezaji ambao tayari wengine wapo kazini wanatumikia mikataba yao. Kimsingi tumemsajili mchezaji Patrick Israel Mwenda kwa ada ya kiasi cha shilingi milioni 200 kwa mujibu wa makubaliano, na makubaliano ya mkataba yaliweka kiasi cha pesa ambacho kinatakiwa kulipwa kabla ya mchezaji kusaini ni shilingi milioni 140 ambazo klabu ililipa zote kama mkataba ulivyotaka, na kiasi kingine kilichobaki kwa maana ya shilingi milioni 60 kinatakiwa kulipwa muda wowote baada ya kukamilisha usajili. Kwa hiyo hayo ndo makubaliano ya kimkataba, na sisi kama timu kwa upande wetu tulishatimiza hilo, na kimsingi huu ni utaratibu wetu kama klabu, na wapo wachezaji wengine waliopewa malipo ya utangulizi kabla ya kusaini na malipo mengine wanaendelea kuyapokea hivi ninavyozungumza, wengine wakiwa wanaendelea na ligi na wengine walianza kupokea tukiwa kwenye maandalizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni makubaliano na ni utaratibu kama klabu ambao tunaingia na wachezaji. Kwa mfano, kuna wachezaji wameshapokea malipo ya awali shilingi siwezi kutaja kiasi, lakini kwa asilimia 20, wengine wamepokea asilimia 40, wengine wamepokea asilimia 50. Israel Patrick Mwenda amepokea asilimia 70, na wengine wamepokea asilimia 100 ambao baadaye amekuja kutuletea shida na usumbufu. Kwa hiyo kiasi ambacho anakidai Israel Patrick Mwenda ni shilingi milioni 60 ambayo ni asilimia chache sana, na kwa mujibu wa mkataba ambao yeye mwenyewe aliusaini anatakiwa alipwe akisha ripoti kambini. Sasa yeye amechagua kusubiri mpaka alipwe kwanza ndo ajiunge na timu, tofauti na wenzake ambao wanalipwa huku akiwa kazini, kama ilivyo kwenye vilabu vingi hapa nchini. Sasa klabu itaendelea kufanyia kazi maslahi ya mchezaji kwa mujibu wa makubaliano kwa kumalizia sehemu ya ada yake ya uhamisho iliyobaki ambayo inatakiwa kulipwa muda wowote baada ya kukamilisha usajili wake na mchezaji kujiunga rasmi na timu yetu. Kwa hiyo anajichelewesha mwenyewe anavyochelewa kuripoti kambini, kwa sababu lazima afike tufanye vipimo na utaratibu mwingine wote ambao umebaki tukamilishe, na fedha zake zitafuata hapo baadaye. Si swala la mgogoro, ni swala la makubaliano. Kwa anatakiwa ripoti kambini, kwa sababu anavyochelewa kuripoti kambini, kwanza anakiuka makubaliano ya kimkataba, lakini pili anachelewesha taratibu nyingine kukamilika. Na sisi kama klabu kiukweli tuna matumizi na mchezaji, benchi la ufundi na matumizi na mchezaji. Kwa hiyo tunamsihi mchezaji kuripoti kambini haraka kwa ajili ya maandalizi ya ligi yanayoendelea, na tuna mechi hivi karibuni. Uzuri sasa hivi kuna mapumziko kidogo, kwa hiyo anatakiwa ripoti kambini haraka kwa ajili ya kuweza kukamilisha mahitaji, na kimsingi mahitaji ambayo yaliyobaki hayakuwa takwa la mkataba kwamba alipe kwanza ndo aweze kujiunga na timu kambini. Haya ni mahitaji mapya ambayo amekuja nayo, pengine kutokana na shinikizo, hatuwezi elewa, lakini tunamtaka mchezaji afuate mkataba na aweze kufika kambini ili mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo tuliona tuliweke sawa hilo na watu wafahamu kwamba kinachoendelea si mgogoro wa klabu na mchezaji wake na hakuna tatizo lolote, na bahati nzuri hatujamsikia mchezaji akisema lolote, lakini tunaamini yanayoendelea yanapata pia uungwaji mkono wake kutokana na namna ambavyo amekuwa akiwasiliana na klabu na kuweka masharti hayo ambayo kimsingi hayana uzito wowote mbele ya mkataba kutokana na makubaliano ambayo tulishakubaliana na mchezaji.